Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Mei 31 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio yanayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amesema hatashughulika na siasa za majukwaani, hivyo akatoa angalizo kwa watendaji wa chama hicho kuepukana na siasa za jukwaani. Dr. Bashiru ameyasema haya leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukabidhiwa rasmi ofisi na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana.
Kazi niliyopewa si ya jukwaa, sio siasa za majukwani. Siasa za majukwani ni mwenyekiti wa chama, umeelewa, akisaidiwa na makamu wake wawili. Kule mikoani kuna wenye viti wa vyama wa mikoa, wa wilaya, tuna wabunge, tuna wadiwani, na ni marufuku kwa mtendaji kufanya kazi ya mwanasiasa, kazi ya kupiga siasa safi, lakini ni wale waliochaguliwa kwa miaka mitano mitano. Sisi ni watendaji, tumeteuliwa. Naweza nikakaa nusu saa, naweza nikakaa saa moja, naweza nikakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtendaji hamtaniona kwenye majukwaa kwa sababu wapo waliopewa dhamana ya kukaa kwenye majukwaa.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Hapi ameliagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tuhuma za mwalimu kudaiwa kuwabaka wanafunzi wanne katika shule ya St Florence jijini Dar es Salaam.
Walimu, wanafunzi na watumishi wa shule ni binadamu. Kila mwanadamu ana hulka zake, na ndio maana tunazo sheria kwa ajili ya kudhibiti hulka za wanadamu. Kwa hiyo makosa hayawezi kutokutokea katika jamii, lakini makosa ya mwalimu, makosa ya mtumishi wa shule yasiwe generalized yakaonekana ndio makosa ya shule nzima. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka distinction kati ya haya mambo mawili, ili pia taasisi hii iendelee na shughuli zake za kutoa elimu, na yule ambaye anahusika na yale ambayo yanatuhumiwa aweze kupatikana na aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Aidha, tukio hilo pia limewagusa wabunge na kuitaka serikali kutoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na jambo hilo.
Jambo hili si jambo ambalo linaleta ladha kwa namna yoyote ile, ni jambo lenye ukakasi mkubwa, na pamoja na ukakasi wake, lakini linahitaji kufanyiwa kazi ya kina. Ninaomba kama serikali tupewe nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kulitizama kwa mapana yake, na ikikupendeza kiti chako kwa muda utakaoona unafaa, basi serikali ije kusema hapa ndani ya Bunge jambo hili limechukuliwa hatua gani stahiki.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amesema licha ya Tanzania kuwa na idadi kubwa ya mifugo, bado kiwango cha uzalishaji na usindikaji wa maziwa kipo chini, hivyo jitihada za makusudi zinahitajika kuongezwa ili sekta ya maziwa iwe na tija. Tupate taarifa zaidi. Ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa wiki ya maziwa kitaifa kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo na mifugo TASO jijini Arusha, akilinganisha idadi ya mifugo ya Kenya na Tanzania.
Ninajua pia hata kwa bodi ya maziwa imekuwa changamoto kubwa sana kwa takwimu ambazo zimewekwa hapa kwamba nchini Tanzania uzalishaji wa maziwa ni lita bilioni 2.4, lakini Kenya ni bilioni 5.2. Lakini hata usindikaji nao vile vile, Tanzania usindikaji ni lita milioni 56, wakati Kenya usindikaji ni milioni 700.
Na katika michezo na burudani, mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga amewatambulisha wachezaji watatu wa timu hiyo, huku akieleza kuwa kocha mpya wa timu hiyo atatambulishwa baada ya mchezo wa fainali ya kombe la FA dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ya nani anatoka, nani anaingia, nani anabaki, nani ndio tuko naye hapa msimu ujao.
Sisi tumeanza kupokea tetesi za kuhusu kocha wetu Hans van der Pluijm Mholanzi huyo ambaye makazi yake amehamishia pale Ghana. Yeye ni kocha wetu ambaye tuko naye hadi sasa, na hata sasa yuko kambini kwa maana anaendelea na kikosi kwa ajili ya mchezo wa fainali wa FA wa tarehe 2 Jumamosi. Kocha Hans, kwanza ni kweli tumepokea ofa kutoka kwa Azam FC Football Club, moja kati ya klabu nzuri hapa nchini kubwa, imeleta ofa ya kumtaka kocha Hans, na kimsingi tumefikia makubaliano ya kocha Hans ataenda kuitumikia klabu ya Azam FC.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.